Msingi ya maombi. Nafundisha vizuizi tano kubwa ya maombi. Nafundisha masharti tano kusudi Mungu asikie maombi yako. Nafundisha kuhusu vizuizi saba ya maombi. Nafundisha jinsi ya kupokea muujiza kwa maombi. Nafundisha aina 18 ya maombi. Nafundisha wakati wa kuomba. Nakwambia kuanzia dakika hii mimi naenda kwenda kuomba. Kama Mungu ameongea na wewe, mimi nitafundisha Jumapili. Mimi naenda kuomba. Mnajua naenda kuomba nini? Unataka ujue niwaambie nini naenda kuomba? Nikamwambia Mungu niko tayari kusimama na Yesu suruali imechoka. Niko tayari kusimama na shati na fula bila sabuni imechoka. Lakini Mungu nitasimamaje mbele? Na wewe unalilia gari, huko unalilia eka 20, lakini daktari kweli wakati alikuwa analilia apate viatu pekee. Una sababu ya kumwambia Bwana asante. Nikamwambia Mungu niko tayari kusimama. Kama unataka nisimame. Lakini by one condition. Unipatie viatu, tasimamaje mbele ya watu mate? Naweza kuambia watu praise the Lord, wanaangalia haifanani. Sasa elewa, niko kwa town, sijawahi kufika tangu nizaliwe. Tumekimbia vita. Nikaanza maombi Ijumaa jioni ya kufunga bila kula, bila kunywa, kusudi nipate kiatu. Kwa hivyo ukiwa na kiatu una sababu ya kumwambia Bwana nini?
Asante.
Nilipofunga nikafanya maombi mchana mzima. Unajua hii town hakuna mtu ananijua. Sisi ni ma IDP, wakimbizi tu wa ndani. Naomba Ijumaa, Jumamosi. Omba, omba, omba. Mpaka tulipofika Jumamosi saa 3 ya usiku, kiatu haikuanguka kutoka mbinguni. Na tulipokuwa nakula na askofu usiku saa 3, nikamwambia askofu, Mungu akusema na wewe, tafuta mtu atahubiri kesho. Kwa sababu nimeomba Mungu, kile nimwambia Mungu afanye kingefanyika, ndio ingekuwa kweli Mungu amefanya nini? Ameongea. Askofu akaniambia naye ameniombea usiku, ameona Jumapili nafundisha wakimbizi wengi wa ndani wako nalia, wanakimbia mbele kwa sababu nilikuwa nafundisha wanalia, wanakubali kumhubiria Mungu. Nikamwambia si kweli. Hiyo si kweli. Nikamwambia tafuta mhubiri. Akaniambia jibu ya ukubwa kama vile Ibrahimu alimwambia Isaka. Akamwambia kama unakataa kuhubiri, Mungu yeye pekee atajitafutia nani? Mhubiri. Lakini mimi najua ni wewe utahubiri kesho Jumapili. Katikati ya usiku ya Jumamosi saa 6 usiku nikamwambia Mungu, haukuongea na askofu. Askofu alifurahi na neno nilifundisha, lakini haukuongea naye. Mungu akaniambia wewe, nafundisha jinsi ya kusikia sauti ya Mungu. Mungu anaongea kwa njia 12. Mungu akaniambia usiku, wewe ndio utafundisha kesho Jumapili. Nikamwambia Mungu, kwa nini unataka kunizalilisha kupita kiasi? Nina shida gani na wewe? Baba mama wameenda, kila kitu imeenda. Sasa haitoshi mpaka unapenda niende mbele ya watu nizalilike kiasi kama hivi. Mungu akaniuliza, umeenda airport hapa? Sasa ndio. Umeenda sokoni hapa? Ndio. Umeingia ma supermarket? Ndio. Umetembea mjini hapa? Ndio. Mungu akaniuliza, unatembea na viatu au na ile slippers inayofanana malako yafanana? Nikamwambia ni malako. Sasa kwa hiyo kwa madhabahu yangu peke yake ndio nakataa kusimama na malako isifanye nini? Isiyofanana, lakini sehemu nyingine yote uko tayari kwenda na hiyo malako. Najua hii inakuwa kitu rahisi, lakini nilipoipitia ilikuwa kitu rahisi. Nikamwambia Mungu, tasimama hivi kesho, kama kuaibika taibika. Jumapili asubuhi nimpata askofu, kaambia Mungu anasema mimi ndio nitafundisha. Akasema sisi hatukutafuta mhubiri, tunajua wewe ndio utafanya nini, utafundisha. Isipokuwa hiyo kanisa uzuri yake ingekuwa kama hiyo, ingekuwa balaa. Hiyo kanisa wahubiri wanakaa kule nyuma, wachungaji wao wanakaa kule nyuma. Hiyo ilikuwa kitu ya kwanza, na maofisi iko kule. Kwa hiyo wanatoka ofisini wanakaa hiyo viti ya nyuma. Na tukatoka ofisini, lakini tukiwa ofisini namwambia askofu kusudi isilete aibu, Mimi nisialikwe kuhubiri, wakati tu watu watakuwa na abudu, mimi nitafanya nini? Nitajipenyeza watu wasione shida niko nayo. Sasa ibada ilianza kulibali ibada. Ilipofika wakati wa kuabudu, Kongo watu wanaabudu. Walipotiwa na kuabudu inategemea vile watu wanasema dunia leo, matatizo ya dunia leo na kanisa ya leo iko nafuata mfumo ya Marekani. Marekani wameacha kuabudu Mungu, lakini wanafanya kitu inaitwa show. Baba wa mbinguni, hakuna kisha ruka cheza. Hiyo hamtaabudu, hamtatoka hapa. Kuabudu ni kututoa kwa hiyo uwepo kupeleka katika uwepo wa nani? Na hii inafanyika tu kama nyimbo inaunganisha Baba wa mbinguni, hakuna kama kisha nani kama wewe. Nyimbo inaunganisha, mtu anasahau kama iko kwa ibada yako. Lakini mfumo wa Marekani imevamia bara la Afrika, wanatupeleka show. Tete, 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 tunatoka wakavu vile tuliingia. Basi walipokuwa najua watu wanaabudu, wanajazwa, wanajisahau, nilipita mbio kwa madhabahu. Nilipopita mbio kwa madhabahu, uzuri ilikuwa kimadhabahu cha mbao kikubwa, kinafunika sehemu, kikanisaidia. Mimi sijua kuhubiri bila kutembea, lakini hiyo siku nilihubiri sikwenda kushoto. Kusudi watu wasijue shida niko nayo. Nilikuwa nafundisha beyond the truth, zaidi ya kweli ya kawaida. Nilipofundisha na kufundisha na kufundisha,